Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia mambo manne ndiyo chanzo cha mpasuko katika familia nyingi. Mambo manne ndiyo chanzo cha kufarakana kwa familia nyingi. Mambo manne ndiyo chanzo kikuu cha kusambaratika kwa familia nyingi. Na bila ya kupoteza muda, nianze moja kwa moja kuwatajia jambo la kwanza. Jambo la kwanza ambalo ndiyo miongoni mwa vyanzo vibaya kabisa vinavyopelekea familia nyingi kupasuka, familia nyingi kusambaratika, familia nyingi kufarakana na udugu kufa. Jambo la kwanza, hasad, husda. Husda ni miongoni mwa vyanzo vibaya kabisa vinavyoteteresha udugu na familia kwa ujumla. Fama huwa alhasad? Hasad, husda ni nini sasa? Wanawachuoni wanatuambia alhasadu huwa tamanni zawali ni'mati ala akhik. Hasad ni kutamani neema alizopewa ndugu yako zimuondokee. Hasad maana yake ni kutamani mtu fulani asifanikiwe na aharibikiwe. Billahi alaikum, niambieni nami nakuulizeni kwa jina la Allah na utukufu wa Allah, tabia hii ya kutamani fulani asifanikiwe, fulani asipige hatua, fulani asitoboe kimaisha, fulani asipande kimaisha, tabia hii ni Waislamu wangapi tulio nayo? Wallahi ni wengi mno. Na hii maana yake wengi wetu tuna tabia na moyo wa hasad, pengine kwa kujua au kutojua. Hasad, kam min usar tashattatat wa tafarraqat min ajli alhasad. Familia ngapi zilizoparanganyika, zilizofarakanika, zilizofarakana kwa sababu ya hasad. Unaweza kushangaa, lakini mimi naishi na dalili ndani ya Qur'an na Sunna, moja kwa moja na kupelekeni katika suratu Yusuf. Ala ta'lamun, hivi hamjui? Ala tatadhakkarun, hivi hamkumbuki ya kuwa anna alhasada huwa sababu tafriqati baina Yusuf wa ikhwatihi. Hamjui ya kuwa hasad ndiyo ilikuwa ni chanzo kikuu cha kufarakana kwa Nabii Yusuf alayhi salam na ndugu zake wa damu. Ala ta'rifun, ala ta'lamun, ala tatadhakkarun, hivi hamjui? Hivi hamfahamu? Hivi hamkumbuki ya kuwa ndugu wa Yusuf walikuwa anna ikhwata Yusuf kanu min damihi wa lahmihi, Hamjui ya kuwa ndugu wa Yusuf hawakuwa ndugu wa mbali, ni ndugu zake wa damu na nyama, ndugu zake watoka ni kutoke. Walakin, lakini hasaduh, walimhusudu, karihuh, walimchukia, bal wa alquhu fi ghayabati aljub, bali walitengeneza vitimbi na mikakati mibaya wakamtumbukiza katika kisima. Chanzo ni nini? Chanzo ni hasad. Tena wallahi hasad ya ajabu, hasad ya kitoto. Kwa nini baba anampenda zaidi Yusuf kuliko sisi? Hilo tu, ndugu wa damu wa baba mmoja walimmaindi wakamhusudu ndugu yao kwa kupendwa tu. Namna hasad ilivyokuwa mbaya. Mwana wa chuoni mmoja anasema, ala lillahi darul hasad ma a'dalah badaa bisahibihi faqatalah. Hasad, angalieni ilivyokuwa inatenda haki na uadilifu. Kawaida ya hasad siku zote inaanza na hasidi mwenyewe kumtafuna, kumkereketa na kummaliza kabla ya yule aliyemhusudu. Twende katika suratu Yusuf, sikilizeni chanzo kikuu kilichopelekea ndugu wa Yusuf kumfanyia hasad ndugu yao Yusuf. Qur'an inanukuu inasema, walisema kama ifuatavyo: idh qalu la yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Walisema hakika ya Yusuf na ndugu yake wa mama Binyamin, ili hali wao pia ni ndugu yao wa baba, ubini ni mmoja, baba yao ni mmoja, wamebeba jina moja la baba mmoja, ukoo mmoja, kabila mmoja, lakini bado wanasema Yusuf na ndugu yake nani? Binyamin. Ndugu yake kivipi? Binyamin na Yusuf ndio baba mmoja mama mmoja, wale waliosalia na Yusuf ni baba mmoja tu. Ndipo wakasema idh qalu la yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba, wakasema Yusuf na ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja Binyamin eti ndio wanapendwa zaidi na baba kuliko sisi. Inna abana la fi dalalin mubin, hakika ya baba yetu yumo ndani ya upotofu wa wazi kabisa. Baba hapa amebugi, baba hapa amepotea. Kitendo cha kumpenda Yusuf na ndugu yake kuliko sisi, ili hali haikuwa kweli. Yusuf na Binyamin walikuwa ni wadogo sana ukilinganisha na wale, na kawaida ya mzazi yule mtoto mdogo zaidi anamhurumia, ndipo anaonekana anampenda zaidi. Naam, hasaduh, walimhusudu ndugu yao Yusuf, tena ndugu yao wa baba mmoja, tena baba yao ni nabii miongoni mwa manabii, Nabii Yaqub alayhi wa ala Yusuf wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Sasa nakuuliza, ikiwa watoto wa nabii walihusudiana, chanzo baba anampenda zaidi huyu kuliko sisi, sembuse sasa mimi na wewe ambao si watoto wa manabii. Sikiliza sasa namna hasad ilivyokuwa ni mbaya. Na Yaqub alayhi salam alishaanza kujua, ni nabii, ni alim, ni mwana wa chuoni, kwamba watoto wangu wengine hawa hawamtazami Yusuf kwa jicho zuri. Yaqub Alimwambia Yusuf, ewe mwanangu, ficha neema zako mbele ya ndugu zako, ndugu wa damu, usiwahadithie kila jambo lako jema. Na ndio maana Yusuf alayhi salam alipoota ndoto ya ajabu kama ilivyokuja katika suratu Yusuf aya nambari 4 mpaka 5. Sikiliza Yusuf anasemaje. Allah ananukuu anasema, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. E baba, nimeota ndoto ya ajabu, nimeota nyota 11 na jua na mwezi vikinisujudia. Nabii Yaqub alikwisha jua ya kuwa mtoto wake Yusuf atakuja kuwa ni nabii. Ndipo Nabii Yaqub akatoa angalizo na wasia dhahabia, akamwambia, ya bunayya, ewe mwanangu Yusuf, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, usithubutu kuwasimulia ndugu zako juu ya ndoto yako hii. Subhanallah, Nabii Yaqub alikwisha jua ya kuwa ndoto tu inaweza ikaleta hasad, ndoto njema tu inaweza kuleta hasad. Ewe mwanangu, ewe kitoto changu Yusuf, usiwasimulie, usiwahadithie ndugu zako juu ya ndoto yako hii nzuri. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, wasije kukufanyia vitimbi, wasije kukumaindi, wasije kukuhusudu kwa sababu ya ndoto tu, namna hasad ilivyokuwa haina adabu. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, na shaitan ata take advantage, shaitan atatumia mwanya huo kuwagombanisha na kupandikiza chuki na hasad baina yenu nyinyi ndugu wa damu, kwani hakika ya shaitan siku zote ni adui wa wazi kabisa kwa mwana wa Adam. Baada ya chuki kubwa na hasad kuenea juu ya ndugu yao Yusuf alayhi salam, kipi sasa kilichotokea? Yapi yaliyojiri katika aya nambari 9? Wakakubaliana wamuue ndugu yao wa damu. Subhanallah, wakasema uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Hakuna budi, hamna namna, hamna jinsi. Yusuf anatumiza roho kwa kupendwa tu na baba kuliko sisi, lazima tumuue. Muweni Yusuf au tumchukue tukamtupe nchi ya mbali kabisa, kiasi ambacho itapelekea uso wa baba yenu utakuwa haumuoni ila sisi tu. Sura ya baba ikigeuka inatugeukia sisi tu, na hatimaye atatupenda sisi na mapenzi yatageukia kwetu sisi. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na baada ya hapo bana mtatubia na mtakuwa watu wema. Mchezo wa kitoto, ndugu wa baba mmoja wana maindi ndugu yao, nabii, watoto wa manabii wanahusudiana, wanamaindiana mpaka kufikia kutengeneza mikakati mibaya ya kuuana, kwa sababu mapenzi ya baba yanaonekana dhahiri shahiri juu ya Yusuf kuliko wao. Hivyo basi, nawe Usije ukasema ndugu zangu hawawezi kunihusudu, ndugu zangu hawawezi kunifanyia hasad. Usije ukasema hivyo. Tumekwisha sikia watoto wa nabii walihusudiana hadi kufikia hatua ya kutaka kuuana. Maulama wa Kiislamu wanasema mtu pekee ambaye hawezi kukufanyia hasad, hawezi kukufanyia husda, ni mzazi wako peke yake. Ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja anaweza kukumaindi na akakufanyia hasad. Mke wako anaweza kukufanyia hasad. Mtoto wako anaweza kukufanyia hasad. Mtu pekee ambaye yuko tayari umshinde kwa kila kitu, umshinde kwa mali, umshinde kwa utajiri, umshinde kwa neema ya siha na afya njema, umshinde hata umri mrefu, mtu pekee ni mzazi wako tu na si mwingine. Usije ukajidanganya. Nimekupeni kwa ufupi kabisa kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam na ndugu zake, namna walivyomhusudu kwa sababu tu baba anampenda zaidi Yusuf kuliko wao. Leo ndugu wangapi ugomvi unakuwa mkubwa baina yao, na ukiketi nao hakuna chochote cha maana. Fulani tu Allah kamfungulia zaidi maisha, riziki, fedha. Roho inauma, ndugu yangu ana uwezo kuliko mimi, ili hali yule ni ndugu yako, akipata yeye umepata wewe. Wewe ukipata majanga hawezi akakutupa mkono, si mtu baki yule. Roho inaanza kujikunja, inanyongorota, inapinda, roho ya kisokoro kwinyo. Ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja, badala ya kusema Allahumma barik, Allah mbariki ndugu yangu na mimi unifungulie, roho yako inajikunja, utadhani si ndugu yako, ni adui wako. Hasad, ndugu zangu, pia ni ugonjwa unaotutafuna Waislamu wengi wa zama hizi. Hasad ndio ugonjwa uliotumaliza Waislamu wengi. Hasad masahaba walikuwa hawaijui. Hebu sikiliza katika Sahihu al-Imam Tirmidhi hadithi nambari 2510 na katika Musnad ya al-Imam Ahmad hadithi nambari 1412, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwisha tuambia ya kuwa tutakuja kurithi magonjwa ambayo hayakuwa ya kwetu, magonjwa ya Mayahudi na Manasara. Waislamu ndio wataongoza kuwa waathirika wakuu. Akasema dabba ilaikum daul umami qablakum, tayari yamekwisha wafikia magonjwa ya nyumati zilizopita kabla yenu, tayari yamekwisha jipenyeza kwenu magonjwa ya nyumati zilizopita. Ugonjwa gani na ugonjwa gani ya Rasulullah? Tulikuwa hatuujui huko Waislamu, lakini tumeambukizwa na wasiokuwa Waislamu, Mayahudi na Manasara. Ni ugonjwa gani ya Rasulullah? Magonjwa gani ya Rasulullah yamekwisha jipenyeza kwetu kidogo kidogo? Amesema ni magonjwa mawili. Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ikiwemo na gonjwa la hasad. Kipi sasa Bwana Mtume alichokisema? Dabba ilaikum daul umami qablakum, tayari yamekwisha jipenyeza kwenu magonjwa ya nyumati zilizopita kabla yenu. Ugonjwa wa kwanza alhasadu, hasad, yaani kutamani mwenzako asifanikiwe, kutamani mwenzako aharibikiwe, kutamani mwenzako asipige hatua zozote zile.
Tabia ambayo wengi tunayo ni siri yetu sisi na Allah, muumba wetu, Mola wetu na mlezi wetu, ambaye anasema ndani ya Quran, ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur, anajua khiana inayofanywa na jicho na yale yaliyofichwa na vifua. Gonjwa la kwanza ni hasad. Ama gonjwa la pili, Bwana Mtume akasema walbaghdha. Gonjwa la pili ambalo limekwisha jipenyeza kwenu, mmeambukizwa na Mayahudi na Manasara, chuki binafsi. Leo Waislamu tunaongoza kwa chuki binafsi. Ukiulizwa kwa nini wamchukia Muislamu mwenzio, basi tu. Basi gani? Daladala, mwendo kasi, mabasi ya kwenda mikoani, basi gani?
Wakati khutba inaanza mpaka swala inamalizika, au kuanzia kumalizika kwa salatul asri mpaka kuingia kwa salatul maghrib.
Basi tu. Damu zetu haziendani. Da basi tu. Kila shetani ana mbuyu wake, anathibitisha yeye shetani, hamkubali tu Muislamu mwenzake.
Jua
Chuki binafsi. Tena Bwana Mtume namna anavyotisha, namna alivyokuwa ni mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, msomi nambari moja duniani Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaja kufafanua zaidi hii chuki binafsi, akasema walbaghdau hiya alhaliqa, na hii chuki binafsi, mtu kuwa na tabia ya chuki binafsi, mimi Muhammad nasema ni kinyozi. Kisha alivyokuwa ni msomi akasema la aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi kifaa hichi kinachonyoa kinanyoa nywele, walakin tahliqu ddin, lakini hii tabia ya chuki binafsi inanyoa kabisa na kufyeka dini ya mtu. Wangapi leo physical appearance yake, personality yake, anaonekana Muislam, anapendeza, anaonekana muonekano wa kisunna, roho imejaa chuki bila sababu. Bwana Mtume anakupa salamu, anakwambia chuki binafsi ni kinyozi kinachonyoa dini yako yote. Watembea na kanzu yako na nisfu saqi yako na ndevu yako mashallah, na sunna zako mashallah, Allah kubarik, lakini tabia ya chuki binafsi imekwisha fyeka dini yako siku nyingi, hujui kama huna dini tena. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la kwanza ambalo linapasua na kusambaratisha familia ni hasad, wivu baina ndugu kwa ndugu, mtoto kwa mtoto, mashindano ya kidunia. Ni hayo tu, wala watu hawamaindiani. Kwa nini anafunga kila Jumatatu na Alhamis, roho inaniuma? Kwa nini anafunga ayyamul bid, roho inaniuma? Kwa nini anaswali sala tano, roho inaniuma? Kwa nini kaongeza duka la pili? E bwana, wewe mwanangu, umeona na gari jipya, utakufa na hasad. Mwana wa chuoni anasema ala qul liman bata li hasida atadri man asata aladab asata ila Allahi fi hukmihi liannaka lam tarda li ma wahab. Salam salam, waambie wanaonihusudu, hivi mnajua nani mnamkosea adabu? Mnamkosea adabu Allah kwa sababu mnaonyesha kutoridhika na kugawa kwake na hukumu zake na utoaji wake kwa waja wake, hilo hamliridhii. Kwa hivyo mnahesabiwa mnamfanyia Allah utovu wa nidhamu. Fa akhzaka rabbi an zadani wasadda anka wujuha talab, na Mola wangu alipogundua wewe ni hasidi kwangu mimi, kinachokuuma ni neema alizonipa Mola wangu, Mola wangu amekuhazi zaidi na kukuumiza roho na kukudhalilisha. Anaendelea kunifungulia tu na wewe anakufungia milango yake. Hivi ndivyo alivyosema mmoja wanawachuoni kuambia mahasidi. Jambo la pili Katika mambo manne yanayopasua familia na kusambaratisha kabisa kabisa ni mali. Mali wa ma adraka ma mali. Mali. Hivi hamjawahi kuona ndugu wa damu wa baba mmoja mama mmoja, ngumi mkononi, wakipigana watu wazima kwa sababu ya mali? Magomvi yasiyoisha katika familia zetu kwa sababu ya mali. Hamjawahi kuona ndugu tena Waislamu wanapelekana mahakamani au polisi kwa sababu ya mali. Kabla ya kupata mali walikuwa wana hali masturin alhal, wana hali ya kawaida, wanapata pesa ya kula, walikuwa wana umoja, wana mshikamano. Milango ilipoanza kufunguka bana, fitna imeenea baina ya ndugu kwa sababu ya mali. Allahu akbar. Na Allah amesema ukweli kabisa katika suratu Al-Fajri pale alipotuambia tabia ya mwanadamu, sikilizeni, watuhibbuna almala hubban jamma, na nyinyi wanadamu tabia yenu ni kupenda mno mali. Mtu yuko tayari kupenda mali kuliko ndugu yake wa damu. Mali imepatikana baadaye, wewe na yeye mlizaliwa siku nyingi pamoja, mlikuwa mkiishi kwa aish wa milh, mlikuwa mkiishi kwa mkate na chumvi, mlikuwa mkiungaunga tu. Allah alipowafungulia tu tayari udugu umekufa, imekuwa ubaya ubwela, udugu umala, rawahu wa zaramu. Udugu umekufa, mali imeua udugu. Sikiliza Allah anasemaje katika Suratul Adiyat, anavyosisitiza tena mwanadamu anapenda mno mali. Anasema kalla innal insana lirabbihi lakanud. Anasema innal insana lirabbihi lakanud, hakika ya mwana wa Adam ni mtovu wa fadhila, ni mtovu wa fadhila kwa Mola wake mlezi. Wa innahu ala dhalika la shahid, na hakika yake yeye mwenyewe ni shahidi juu ya hilo, ya kuwa ni mtovu wa nidhamu na mtovu wa mchache wa shukrani juu ya Mola wake. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika yake mwana wa Adam ni mwenye kupenda mno mali. Al-Allama Ibn Hajar Al-Asqalani anasema tafsiri ya aya hii, wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika yake mwana wa Adam ni mwenye kupenda zaidi kheri. Akasema kheri ya hapa kwa itifaki ya maulama inakusudiwa mali, maana yake wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hakika yake mwana wa Adam mapenzi yake kwa mali ni mapenzi mazito sana. Mali ambayo ameitafuta yeye, haikumtafuta yeye. Mali ambayo ataiacha atarudi kwa Mola wake sifra alyadain, mikono yake ikiwa ni sifuri, hana chochote. Yuko tayari kuvunja udugu, yuko tayari kugombana na wazazi wake kwa sababu ya mali. Waarabu wanasema wasakhi dunya, mali ni uchafu wa dunia, japo mimi sikubaliani nayo. Allah anasema katika suratu Al-Kahfi, mali ni pambo. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya dunia, mapambo ya dunia.
Yanamtenganisha na ndugu yake wa damu kabisa. Sasa sikilizeni, Allah anasemaje? Kitakachomfaa mtu ni nini? Kitakachomfaa mtu ni nini siku ya Kiyama? Ni mali, ni watoto. Akamalizia katika aya hii Suratul Kahfi akasema, walbaqiyatu salihatu inda rabbika walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Na mema thawabu zitakazobakia ni bora zaidi mbele ya Mola wako mlezi, na ndiyo matumaini yaliyo mazuri. Allah anasema mema na thawabu zako ambazo zitadumu na wewe ukifa vitakwenda na wewe, na ndio kipimo cha kupimwa matendo yako mema au mabaya. Hayo ndiyo yaliyo bora zaidi na ndiyo matumaini mazuri zaidi kuliko hii mali ambayo inakutoeni nyinyi roho, mko tayari kuuana kwa ajili ya mali. Mshairi mmoja anasema, raaitu nnasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa'anhu nnasu qad malu raaitu nnasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu fa'anhu nnasu qad dhahabu raaitu nnasa qad infaddu ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa'anhu nnasu qad infaddu. Anasema nimeona watu siku zote wakiegemea na kuelemea kwa wenye mali, wenye chochote kitu, na yule asiyekuwa na mali wanamkimbia na kumpa mgongo na kumpuuza na kumdharau. Nimeona watu siku zote wakienda, wanaenda kwa wenye mali. Utasikia mwenye mali kafiwa msiba, utashona hatari, mji mzima wameenda. Kafariki maskini, familia kimaskini wamefiwa, shekhe watumia hawafiki. Subhanallah. Harusi ndo usiseme, harusi za matajiri kila mtu anajipeleka hata kama hajaalikwa. Njoo sasa kwa harusi za maskini, hata kikupa kadi maskini unampiga chini na wala huna habari na harusi yake. Nimeona watu siku zote wakienda, wanaenda kwa wenye mali, na wasiokuwa na mali wanawapa mgongo na kujiondokea zao. Nimeona watu siku zote wakimiminika kwa wenye fidda, na asiyekuwa na fidda wanamkimbia na kumiminika upande mwingine. Jambo la pili katika mambo manne yanayoleta mpasuko na faraka katika familia mbalimbali ni mali. Mali isivunje udugu wetu. Mali usikubali ikakupeleka motoni. Allah anasema katika Suratu Tauba, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, wala usije ukavutiwa na mali zao wala watoto wao. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fil hayati dunya, Allah anachotaka ni kuwatesa na kuwaadhibu duniani kwa mali alizowapa. Naam. Jambo la tatu katika mambo manne yanayopasua na kusambaratisha familia, ndugu zangu, jambo la nne ni wanawake. Wake. Hivi ndugu wangapi waliokulia pamoja, wanalala chumba kimoja, tena kila mmoja na godoro lake na kona yake, hakuna vitanda. Wanaishi pamoja kwa mapenzi, kwa umoja, kwa mshikamano, wanagawana mkate, wanagawana sukari, wameishi kwa pamoja, ndugu zaidi ya ndugu, ndugu, marafiki, mabesti.
Walipoanza kukua sasa watu wazima, asbahu rajajil, wamekuwa wanaume sasa, kila mmoja kaoa. Mahusiano yanaanza kupungua kidogo kidogo, udugu unaanza kufa kidogo kidogo. Kisa na mkasa, wamedondokea kwa wanawake wabaya, wenye visokorokwinyo, wenye vitimbi, hawajaja kuunga na kuendeleza ndugu wale, wamekuja kupasua. Kaka yako hivi, kaka yako leo kantukana, mke wa ndugu yako leo hakunibakisha, anajaza. Na baadhi ya wanaume maskini wa Mungu, jaza ni kujaze mpira wa baskeli. Kila ukirudi kazini, ndugu yako kanitukana, kanidhalilisha, kanifokea mbele ya wafanyakazi. Unaweka moyoni. Mwanamke mwema hawezi kukwambia jambo la ndugu yako, atavumilia kwa heshima yako. Lakini anapokutupia neno leo, kesho, kesho kutwa, hatimaye udugu unakufa. Hivi hamjawahi kuona ndugu wanaume wazima wanagombana kisa wake zao wamegombana, wanaingilia ugomvi wa wanawake? Miaka 20 na kitu hawajawahi kugombana, wamekuja wanawake wamewagombanisha na kuwasambaratisha na kuvunja udugu wao. Na bahati mbaya zaidi, na wao wamekuwa ni wenye kusikiliza wake zao, wamekuwa wenye kushikiliwa masikio. Mtu karudi yuko happy, sura yake ni sura kusmile, kaingia ndani, baada ya muda anabadilisha sura, imebadilika. Ndugu yake akimsemesha hampi sura nzuri. Ni tatizo. Kuna jaza ni kujaza, amekwisha mjaza huko ndani. Mwisho ndo utaona tuhame, anahama. Ni vizuri kama uwezo upo, kila mmoja akaishi upande wake, ili msingiliane sana, udugu na mapenzi yakabaki. Lakini akishahama ndio jii kashahama moja kwa moja, kashatiwa katika kwapa la Queen Elizabeth. Sasa sikiliza, Qur'ani tukufu inakwambiaje? Qur'ani tukufu, ndugu zangu, imetutahadharisha na wanawake wa aina hiyo. Qur'ani tukufu inatuambia tuwatahadhari baadhi ya wake zetu sio wazuri. Hapa ni dalili kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna. Katika Suratu Taghabun aya nambari 15, Allah anawasemesha waumini, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum, hakika miongoni mwa wake zenu, hakika katika wake zenu, wa auladikum, na katika watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui kwenu, fahdharuhum, hivyo basi muwatahadhari. Qur'ani inakwambia baadhi ya wanawake si wanawake, wamekuja na ya kwao, ni maadui kwenu, muwatahadhari. At-Taghabun, Suratu Taghabun aya nambari 15. Kama hili halitoshi ndugu zangu, At-Taghabun, kama hili halitoshi ndugu zangu, Qur'an imekwisha tuelezea ya kuwa katika Suratu Yusuf kuna wanawake wana vitimbi, ni mabingwa kupasua familia, ni kirusi kikishaingia ndani ya familia hakuna tena maelewano. Mtu mpaka anamfungia vioo mama yake mzazi. Bebi, mimi nimechoka, mama yako anipendi, mimi nimechoka. Basi tulia, we unanifungulia habari ya mama yangu tena? Mwambie funga hilo domo lako, Mama yako mzazi akiwa anakufanyia hayo ungefanyaje? Unapokea tu, mstahimili baby, stahimili, stahimili. Funga domo lake hilo, usithubutu kumtajia habari za mama yangu. Inakwenda mtu mpaka anakaa na mama yake, anamkosoa mama yake aliyemzaa, baba yake aliyemzaa. Mzee, mimi sielewelewi, kwani mke wangu anakosa gani? He, umekuwa na mke tena? Ushajiona umefika? Waliokuzaa kwa kufikisha huko, huyo bebi wako bila ya wao, bila ya Allah, kisha wao angekuonea wapi? Sasa sikiliza Quran, suratu Yusuf aya nambari 28. Quran nasemaje kuhusu wanawake? Inna kaidakunna adhim, hakika ya vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vizito sana. Ukienda katika suratu Nisa aya nambari 76, Quran inafanya comparison baina ya vitimbi vya wanawake na mashaitan. Huyu shetani, huyu baba lao, huyu ibilisi baba lao, yani kwa vitimbi hamwezi mwanamke. Aya nambari 76 suratu An-Nisa sura ya 4, Quran nasemaje? Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika ya vitimbi vya shaitan, hakika vitimbi vya shaitani ni dhaifu mno. Yani ibilisi na ubaba lao kwa mwanamke haoni ndani kwa vitimbi. Kweni makini, mwambie mke wangu, umekuja umenikuta na baba na mama na ndugu zangu, ukipenda boga penda na ua lake, stahimili. Usinitajie tena habari zako, huwezi kuvumilia, njia ni nyeupe, nenda zako. Usipandikize chuki baina yangu na baina ya familia yangu. Iko siku nitakuja kukupeni kisa cha Nabii Ibrahim na Ismail alipotoka Falastini akaja Makka akamtafuta Ismail, amekusha kuwa mkubwa tayari, akamkosa, akamkuta mkewe. Vipi hali? Hali mbaya tu, we acha tu mzee, hajui huyu ni baba wa nani? Wa mumewe, tena nabii wa Allah, tena nabii wa pili kwa utukufu, Khalilullah Ibrahim alayhi salam. Ibrahim akasema hapa sina mkwe. Akamwambia akirudi mumeo mpe salamu, mwambie alikuja mgeni. We nani kwani? We mtazame tu, atanijua tu. Kama hapa mzee mmoja yuko hivyo mchovu mchovu, atanijua tu. Salamu zipi baba? Mwambie abadilishe kizingiti cha mlango wake akifai. Lugha kinabii, hakuelewa. Ismail anaingia, nasikia leo hali ya hewa nzuri na harufu ya mtu mkubwa kaja, naye ni nabii. Akasema amekuja mtu mzima hapa, anamwambia ashuke kwenye kipando, hataki. Muongo. Nilimwambia shuka unywe maziwa, muongo. Alimnyima vyote. Anasemaje? Anasema eti kizingiti cha mlango wako kibadilishe na sijaelewa. Akamwambia huyu ni baba yangu Ibrahim, na hii ni lugha ya kinabii, anakusudia hunifai. Hapo hapo kampa zake, kamwambia talaka, rudi kwa wazazi wako. Tutakuja kukupeni siku moja vijana mliodata na mkajizima data, mkafadhilisha wake zenu kuliko wazazi wenu na ndugu zenu. Jambo la nne ndugu zangu, nimalize. Jambo la nne ndugu zangu, katika mambo manne yanayopasua na kusambaratisha familia ni watoto. Ni watoto. Ni mara ngapi tumeona ndugu wakigongana, wakipishana, wakikosana, kisa na mkasa, mtoto wa huyu kampiga huyu, mtoto wa huyu kamtia singi huyu. Watoto wetu wanagombanisha ndugu. Au anaweza mtoto akaenda kwa babake, baba, ammi yangu kanipiga, baba yangu mkubwa kanipiga au kanifokea, au baba yangu mdogo kanipiga au kanifokea. Eti wewe una mind? Una mind? Mwambie yule ni baba yako, akikupiga sawa sawa na mimi nakuongezea bakora ya pili. Watoto ni neema, lakini wakati huo ni fitna. Cha ajabu sasa, leo kuna watu wazima na akili zao, Waislamu wazima sala tano, Eti wanaingilia ugomvi wa watoto wao. Kampiga mtoto wangu, nimerudi mtoto jicho limevimba bwana. Nani kampiga? Si ndugu yake. Hawa si watoto, hawa si hawana akili. Hasa una mind unatakaje? Anakuja juu shekhe. Chukulia watoto wako wa kuwazaa baba mmoja mama mmoja, mmoja angempiga mwenzake, ungeghadhibika kiasi hicho? Mwisho wa siku watu wazima wananunua ugomvi wa watoto. Eti sasa, ajabu ya Rahmani, ajabu ya watoto. Si wamegombana sasa hivi, dakika chache marafiki wanashikana mkono wanaenda kucheza. Aibu, aibu kwa watu wazima, wameendelea kufungiana vioo kwa sababu ya watoto wao, ili hali watoto wao wamegombana sasa hivi, baadaye wakapatana. Aibu kweli kweli. Kabla ya hapo hao ndugu walikuwa ni kitu kimoja na lao ni moja na hawajapatapo kugombana, lakini leo wanagombana kwa sababu ya watoto wao. Khutba yangu naihitimisha kwa aya ndani ya Suratu Taghabun inayothibitisha ya kuwa watoto na mali ni fitna. Allah anasema, innama amwalukum wa auladukum fitna, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo. Watu wa nahwu wanasema adatu hasrin wa qasrin, hamna namna nyingine, hakika si vinginevyo, mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani. Haya ndio mambo manne yanayopasua na kusambaratisha familia nyingi. Jambo la kwanza, hasad na wivu. Jambo la pili, mali. Jambo la tatu, wanawake. Jambo la nne, watoto.